Mathayo sura ya 24. Mathayo sura yake ni ile ya 24. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 8, halafu nitaruka kwenda wa 27 mpaka wa 42. Hebu mwambie jirani yako, Yesu anarudi. Nione kabisa unamgeukia. Kama hakupi ushirikiano, mshike begani, mwambie napoongea na wewe uwe na nidhamu. Yesu anarudi. Hebu sema kwa afya kabisa mpaka mapepo wote watikisike. Hebu kwa sauti kubwa kabisa, 1 2 twende. Yesu anafanya nini? Anarudi. Imeandikwa namna hii. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni. Wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Maana yake kuna mambo yanaenda kutokea. Nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Maana yake ni kwamba Yesu anakuja. Na ya mwisho wa dunia, maana yake ni kwamba dunia hii ina mwisho. Mwambie jirani yako kweli kabisa. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Mstari wa 27 pale. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo wakusanyikapo tai. Lakini mara baada ya dhiki zile, mara baada ya dhiki ya siku zile, maana yake kuna dhiki inakuja, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Basi kwa mtini jifunzeni mfano. Tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Hebu sema, Yesu anarudi. Amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Uliyefika mahali hapa jioni ya leo, usiliache neno hili likakupita, maana neno hili likikupita wewe utapitwa, lakini lenyewe halitapita. Lakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Bwana Yesu asifiwe. Dunia tulionayo tangu uumbaji wake mpaka mwisho wake inapita kwenye vipindi kama saba. Kipindi cha kwanza wanatheolojia walikiita kipindi cha dhamiri, ambapo hapakuwa na maandiko, hapakuwako sheria ya Musa, hapakuwepo Torati, hapakuwepo maandiko yoyote, ila watu waliongozwa na dhamiri zao. Unajua, dhamiri ndiye mhukumu wa haki asiyepokea rushwa. Kila mtu na kitu kinaitwa dhamiri ndani yako. Unaweza ukadanganya wote, lakini dhamiri huwezi kuidanganya. Unakumbuka ulipokuwa mdogo umeiba 200 ya mama na mama akawapanga mstari, nani kaiba? Tena unasema kwa machozi, sijachukua, lakini moyoni kuna sehemu inakwambia uliipitia mwanangu, si pale saa ile. Dhamiri. Kila mmoja awe amesikia maneno ya Mungu au hajayasikia, kuna mahali huwa panamwambia unafanya sahihi au unafanya makosa. Na wengine jioni ya leo uko mahali hapo unanisikiliza, na wengine uko nyumbani unanisikiliza, na neno hili linapopita utasikia ni kama mkasi unapita kwenye moyo wako, maana dhamiri yako inakuambia neno linalozungumzwa linagusa maisha yako. Wito wangu kwako, usifanye moyo wako kuwa mgumu jioni ya leo. Mpe Yesu maisha yako kama Bwana na Mwokozi. Kuna amina moja mbaya sana umeisema. Hebu sema amina yenye afya. Baada ya hapo kikafuata kipindi cha sheria. Dhamiri ilianza Adamu mpaka Ibrahimu, ikaja mpaka kwa Musa. Hapo kuanzia Musa, kipindi cha sheria alipopewa amri na Torati pale mlimani. Hapo unaishi kwa mujibu wa sheria. Ukivunja moja umevunja zote. Zilikuwa karibia amri 10 na visheria vidogo vidogo, kijumlisha karibu 600 na kitu. Ukikosea moja, hata kama ulifanya vizuri 601, kama zilikuwa 602 ukakosea moja, Mungu anahesabu zote umekosea. Ni ule msemo unaosema samaki mmoja akioza wote wameoza. Biblia inasema hapakuwa mwenye haki hata mmoja, maana hakuna hata mmoja aliyeweza kudumu kwenye sheria zote. Mungu akasema hawa jamaa nitawapiga moto wote, wacha niwapelekee kipindi kingine, sheria imewashinda. Akaleta kipindi cha neema. Hebu mtu mmoja aseme neema. Akazaliwa mwanaume mmoja ambaye amenitoa Kahama kanileta hapa niongee habari zake, mwanaume aliyezaliwa kwenye zizi la ng'ombe na sasa hivi ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba pale juu mbinguni, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akaleta kipindi cha neema, ndicho hichi ambacho tunawahubiria. Wokovu ni bure, gharama ilisholipwa msalabani. Alimwaga damu yake takatifu, damu inenayo mema kuliko damu ya Habili. Lakini kipindi cha neema pia kina mwisho, kinaingia kipindi kingine cha tatu, cha nne, nacho ni kipindi cha unyakuo. Pale kanisa litakaponyakuliwa na kwenda kumlaki Bwana hewani, na wale wenye dhambi wote ambao walipuuzia maneno haya watakapobaki na kujutia. Sasa neema imefungwa, hakuna wokovu tena kwa njia ya neema. Na kusihi ndugu yangu, wakati neema ingaliko, mpe Yesu maisha yako. Pale juu kipindi kingine kinafuata, kipindi cha harusi ya mwanakondoo, wakati kanisa linashangilia na Bwana pale hewani miaka 7.
Mwambie jirani yako, hivi nitakuona kweli kule juu? Mwangalie vizuri usoni, mwambie hii ni sura ya kunyakuliwa kweli. Ananielewa aseme amina iliyoshiba. Na wakati huo duniani kuna kipindi kingine, kipindi cha dhiki kuu. Biblia inasema hiyo dhiki haijawahi kuwako na haitatokea kamwe. Nilikuwa nasoma historia ya kanisa wakati fulani, najaribu kuangalia nyakati mbalimbali ambazo kanisa limepitia. Nikakutana na story ya kipindi cha Kaisari Nero. Kaisari aliyekuwa katili, inasadikika hakuna ambaye amewahi kumfikia. Alikuwa anawakamata watu wanaomwamini Yesu Kristo na kisha anawapandisha kwenye mapango marefu juu. Chini alimimina kitu kama zege na ameshindilia vyuma vyenye ncha kali. Na unaulizwa, unamtaka Yesu au unamkana Yesu? Ukisema bado unamtaka Yesu, unasukumwa, unaenda kunaangukia juu ya vile vyuma. Kingine kinatoboa jicho, tumbo, kifua na unapasuka hapo. Na mwingine anaulizwa, vipi na wewe bado una utaratibu wa kumfuata Yesu? Mariamu Magdalene alikamatwa akiwa ni mjamzito, kisha likachimbwa shimo, ukakokwa moto ndani yake, akafungwa kamba mikono yake huku na huku na miguu yake huku na huku kwenye magogo, yakapitishwa kamba juu ya miti. Kisha akaulizwa, bado unampenda Yesu? Mariamu Magdalena akasema bado ninampenda Yesu. Yale magogo yakaachiliwa, hili likavuta mguu huu, hili likavuta mguu huu, likavuta mkono, alipasuka katikati. Na yule mtoto aliyekuwa tumboni akadumbukia kwenye moto akafa. Nilikuwa nasoma historia ya Ukristo ndani ya Romania. Palikuwa na utawala katili katika nchi ya Romania, ambapo kuna gereza ambalo lilikuwa likiitwa ngome ya chuma. Hakuna mwanaume aliyetoka salama mle, ila mmoja aliitwa Richard Wurmbrand, walimuita Paulo wa ngome ya chuma. Alipotoka ndipo akaiambia dunia mateso yanayoendelea kwenye lile gereza. Richard Wurmbrand anasema watu walikuwa wanang'olewa mle kwenye gereza, wanang'olewa meno kwa pliers bila ganzi. Unapenda Yesu? Ndio. Walikuwa wanasimamishwa siku mbili wima, masaa 48. Inawekwa ubao mbele, ubao pembeni, ubao pembeni kama jeneza, linapigiliwa misumari yenye ncha kali pande zote, misumari mingi. Ukisema uegamie mbele upumzike, unachomwa misumari, nyuma unachomwa misumari, huku unachomwa misumari, huku unachomwa misumari. Kwa hiyo unalazimika kusimama siku mbili wima hivi. Mateso ya kikatili sana. Alikuwepo mtawala katili wa Ufaransa aliitwa Napoleon, ambaye mtu mmoja alimuuliza Napoleon, nipe definition ya utii. Nini maana ya utii? Akaita kikosi cha askari 3,000 akasema mguu pande mguu sawa, geuka kulia, mbele tembea. Na mbele yake kulikuwa kuna bonde lina miamba imechongoka chini, na hakuna kusimama mpaka aseme hima. Na Napoleon ya kusema hima, walienda wakatumbukia wote wakapasuka matumbo. Afu Napoleon akamgeukia yule bwana aliyemuuliza swali akamwambia, hiyo ndio maana ya utii, kwa gharama ya vifo vya watu 3,000. Lakini nikisoma Biblia inaniambia ya kwamba hayo mateso yote, huo ukatili wote ni dhiki nyepesi tena ya kitambo. Komesha habari kwenye dhiki kuu. Leo hii tunahubiri hapa, wengine wanatuona tunapiga kelele, hatuna mbele wala nyuma, tumekosa kazi ya kufanya. Hapana, hatujakosa kazi ya kufanya. Ogopa dhiki kuu. Na baada ya dhiki ile kinafuata kipindi kingine cha umilele, kipindi cha miaka 1000 ya amani. Baada ya hapo kipindi cha umilele. Sasa vipindi vyote ambavyo nimeviongea sitaki kutembea tembea huko na huko na kuchosha. Mimi nakaa kwenye kipindi cha neema. Yesu anaulizwa, Bwana, tuambie nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Tukiona matukio gani tujue ya kwamba uko milangoni?
Muulize jirani yako, bado upo? Muulize tena, bado upo? Yesu anamwambia, mkiona vita, mkiona njaa, vyote hivyo hakuna kusimuliwa. Mafuriko, matetemeko ya nchi, kila mmoja anajua, kuanzia mzee mpaka mtoto mdogo anajua tuko kwenye kipindi hicho. Haitoshi tu kujua, unafanya nini na kile ambacho unakijua tayari. Haitoshi kuwa na maarifa, unayatendeaje kazi maarifa ulionayo? Kama Yesu alisema miaka 2000 iliyopita kutakuwa na njaa na vita na matetemeko ya nchi, na hayo yawe ujumbe kwenu kwamba nimekaribia kurudi. Ndugu yangu, changamka, Yesu yuko milangoni. Ninarudia jioni ya leo, changamka, Yesu yuko milangoni. Unajua watu wanadhihaki. Walipoambiwa kuna mvua, wakasema huyu babu kachoka, walokole wamechoka. Na wengine wanasema tangia nimezaliwa mpaka leo wanasemaga Yesu anarudi, yuko wapi? Kuna njia mbili za kukutana na Yesu. Aidha arudi ukiwa hai au ufe ukamkute kwenye kiti cha enzi. Haujui siku yako ya kufa. Nikiwa mchungaji nimezika wengine wametoka kama mimba iliyoharibika, kingine kalilia mara moja. Nimezika watoto wanaokimbia, nimezika vijana wakati, nimezika wazee, nimezika mpaka wale vikongwe ambao mpaka ndugu wanasema huyu hafi, na wenyewe tumezika. Bahati mbaya sana hujui utaondoka kwenye wakati gani kwenda kusimama mbele za Yesu. Andaa maisha yako. Kama kuna mtu anafuatilia aseme mhm. Nuhu anahubiri anasema amechoka huyu babu. Siku moja mradi wa safina ukakamilika. Nuhu akaingia na walio tayari. Hebu jiulize, mpaka wanyama waliingia, binadamu hawataki kuingia. Mara zingine tunazidiwa mpaka akili na wanyama. Sijawahi kuona mnyama amechumbia binadamu, lakini najua binadamu wanaochumbia wanyama leo. Dada mmoja Ujerumani akaona mwanaume mmoja akamtosa, akamuumiza. Ameniumiza nafsi yangu, amecheza na hisia zangu, kichwa chako. Akapata wa pili na yeye akamuumiza hisia zake. Na watatu na wanne, akasema binadamu wote ni mbwa, kumbe hata mbwa ni binadamu. Akasema nina mbwa wangu nyumbani, hajawahi kunidisappoint, hajawahi kunivunja moyo, hajawahi kucheza na hisia zangu. Kila kirudi nyumbani ananirukia na nilamba, mbwa wangu mzuri. Akaamua kuolewa na mbwa wake, maana wanaume wote ameona hawafai kuliko mbwa. Wanaume oye! Na yule mbwa hakufanya makosa, walipolala naye mara moja tu, pa mimba, dume la mbegu, akafyatua mapacha watatu. Wale mapacha sura binadamu, masikio ya mbwa na mikia. Sasa wakimuuliza kesho baba yuko wapi, anaonyesha baba. Mvua ikaanza. Biblia inasema Mungu alifungua koki ya chini. Chini kuna maji. Mungu alizibua maji ya chini na akaachilia maji ya juu. Kuna moja inanyesha toka chini, nyingine inanyesha toka juu. Wakaanza kuogelea, wakafanya kile walichokifanya. Na kwa habari yako nakuambia ya kwamba walioenda juu ya miti maji yaliwakuta, juu ya milima maji yaliwakuta. Wakakumbuka stori ya Nuhu. Ndipo akajiuliza ile safina ilikuwa inatengenezewa wapi? Wengine wakasema usihangaike kuitafuta ilipo, ile pale inaelea. Wakapiga mbizi mpaka kwenye safina. Nuhu, utufungulie. Nuhu anasema ndugu zangu, mimi nilijenga. Loki anayo mzee, funguo anayo mzee. Walikufa wote. Nisikilize vizuri. Maji yale yale ambayo yaliinua safina juu, maji hayo hayo yaliangamiza wengine wote walio nje ya safina. Injili ninayohubiri jioni ya leo, kuna watu utaipokea Injili hiyo jioni ya leo utaokolewa. Kuna watu utaikataa injili, hukumu inakuja juu yako. Ni neno la Mungu lile lile, kwa wengine linawapa uzima, kwa wengine linawapa hukumu ya milele. Na ninapoongea sasa hivi kuna mwingine unanisikia ni kama naongelea kifuani kwako. Unasikia ni kama uchomoke na hauwezi kuchomoka hapa. Ni Mungu anayataka maisha yako. Dhamiri yako inaongea. Jioni ya leo fanya maamuzi ya busara, maana hakuna kingine ambacho unaweza kuambiwa kwamba dunia imefika mwisho au kikushawishi. Macho yako yanaona levo ya ukatili, biashara ya binadamu, uuaji wa watoto, uuaji wa albino. Hakuna ambacho utasimuliwa ambacho ukijui kinachokuambia dunia imefika mwisho. Unabaki wewe kufanya maamuzi. Mgeukie jirani yako muulize, uko tayari kufanya maamuzi? Paulo na Sila wanakamatwa, wanawekwa gerezani kwa sababu ya Injili. Wanafungwa chumba cha ndani, wanafungwa na mikatale. Lakini wao badala ya kuangalia mazingira yanayowazunguka na adhabu walioipata, kuna wengine hapo unawaza, nikiokoka familia yangu itanitenga, nikiokoka jamaa zangu watanikataa, nikiokoka sijui nani atanionaje, nikiokoka mchepuko wangu sasa nitaukosa, maana sasa uhawara utaisha na sitapata hela. Usiangalie hayo ya duniani, yule anayekuokoa anaijua kesho yako itaenda wapi. Fanya maamuzi jioni ya leo. Paulo na Sila hawakuangalia vifungo, hawakuangalia adhabu waliopewa, wao wakamtukuza Bwana aliye hai. Biblia inasema wafungwa wengine wakawa wanawatukana, wanawadhihaki, wanawaona hao walokole wamechanganyikiwa. Ndio, leo tuone tumechanganyikiwa, lakini siku inakuja utaongea yote. Saa 8 usiku mfalme wa wafalme alipopokea sifa ya watu wake, utukufu ule aliopokea, malaika wake wakashuka, misingi ya gereza ikatikisika, makufuli menyewe yakaachia. Paulo na Sila wanatoka, wakati wafungwa wengine hakuna kufuli lao hata moja lililoachia. Wanasema, Paulo na Sila, jamani, na sisi tulikuwa ndani ya gereza moja pamoja na nyie. Nataka nikuambie siku inakuja kanisa litakapoondolewa, utajiuliza tulikuwa naye mtaa mmoja, tulilala naye kitanda kimoja, tulipika naye jikoni, tulicheza naye, ameenda. Siku inakuja, siku inakuja. Mkuu wa gereza anataka kujiua. Paulo na Sila wanasema usijiue, wafungwa wote wako jela za namna hii huwa ni za walokole. Tunaona hata walokole wasemaji amina siku hizi. Halafu wanaume wanatoka. Usijali kile ambacho watu wanakisema kwa ajili yako leo. Angalia kule ambako unaelekea. Mtu mmoja anayenielewa hebu aseme amina mahali hapa. Mtu mmoja anayenielewa hebu aseme amina mahali hapa. Jioni ya leo fanya kama yule mama ambaye alikuwa akitokwa na damu muda wa miaka 12. Biblia inasema waganga walikula hela yake yote, matabibu walikula hela yake yote, lakini hakupokea msaada aliposikia habari za Yesu. Nakumbuka nikiwa mji fulani na rafiki zangu watatu, tulikuwa ni waombaji wazuri sana. Mtaa wa pili nyuma tu pale kuna mganga wa kienyeji ambaye alikuwa anamtibu binti mmoja, ameletwa kwake, amelegea namna hii, binti ameishiwa maji mwilini, bado akamuingiza kumpika kwenye zile nyungu 7, maji akaisha, binti akakata network mbele ya mganga. Mganga hana hata leseni ya serikali ya kufanya hiyo biashara, afisa utamaduni hamjui, akaiona gereza mbele yake. Baba na yeye kachanganyikiwa, ataiambia nini familia? Maana walijua anampeleka hospitali, amempeleka kwa mganga wa kienyeji. Ninasema namna hii, wiki hii tunaharibu biashara ya waganga wa kienyeji. Kama unaelewa sema amina iliyoshiba. Ha! Yule mganga alipochanganyikiwa akasema, akamwambia kijana wake, nenda ile nyumba ya tatu pale, kuna walokole huwa wanaomba usiku, kawaambie waje wasaidie kazi.
Wewe ukichemka unaenda kwa mganga, wakati mganga akichemka anakata rufaa kwa Yesu Kristo aliye hai. Ayayaya. Tukatinga pale wanaume watatu wanne. Tumeingia sebuleni kwa mganga, tunamkuta amekaa na mikia yake hapo na kibuyu. Binti mwili wote wa baridi amelalia miguu ya baba yake. Tunamuuliza mganga, nini kinatokea humu ndani? Anasema ndugu zangu, kama mnavyoona. Na sisi tukasema tunaona kuna mauti humu ndani. Sasa unasemaje mganga? Akasema jamani, Mungu wetu ni mmoja. Tukamwambia utajua kwamba mmoja ni wa kwako au wa kwetu. Kama ni mmoja na yumo ndani yako, mbona binti amekatika? Ila sisi tunaye mmoja anayeweka uzima ndani ya miili ya watu. Wale wanaonielewa waseme amina iliyojaa kwa Yesu Kristo. Mganga akasema jamani nisaidieni. Tukasema umeongea vizuri, ila kwanza lazima vigezo na masharti kufanya nini? Kuzingatiwa. Na vigezo na masharti vya walokole, kabla hatujaomba lazima tuimbe. Uko tayari mganga? Akasema jamani, karibuni sana. Hakuna pambio yenye upako kama pambio inayoimbwa kwenye sebule ya mganga, maana hapo ni miungu wawili wanapambana, Jehova mfalme na shetani Lucifer. Mwanaume ndiye anayesimama. Hebu mtu mmoja aseme fire. Na tuliimba tukuzingatia kii, tulizingatia sauti iende mbali. Na unahakikisha mdomo uko dirishani. Mungu yu mwema, ametenda mema, moyo wangu umtukuze Bwana, ili majirani wote wajue sebule ya mganga imekuwa kanisa la walokole. Mtu mmoja aseme fire. Hebu sema fire ya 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 ya. Ha! Kitaeleweka kieleweki? Nasema kitasomeka kitosomeki. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtu mmoja apige kelele kwa Yesu Masia. Baada ya hapo tukaabudu na flati zetu. Hatuangalie flati, tunazingatia sauti iende mbali. Mtaimba vizuri kanisani. Kwenye sebule ya mganga ni kuzingatia masafa. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Mungu wangu, ninampenda Yesu Masia. Hata katikati ya sebule ya mganga, Yesu bado anainua ufalme wake. Hakuna mahali utampeleka Yesu asitoboe. Usihangaike na huyo mchawi kwenye mtaa. Wewe mpe Yesu maisha yako na kinaenda kueleweka. Mtu mmoja aseme fire. Haya haya. Ha. Baada ya hapo tukaomba. Roho inaomba, nafsi inaomba, mdomo unaomba na mwili unaomba. Kuna swaga zile za Kipentekoste ni mara chache kuzipata mtaani. Na kushika alafu na kung'oa. Ah, wewe acha wewe. Walokole oye! Mimi nakwambia namna hii. Ninawasema wachawi, jua bado linawaka, na nitalala usiku, hakuna anayeweza kunigusa. Na kama kuna mchawi mahali hapa, irizi yake inanyamaza kimya, inakufa. Na ukiona jirani yako ananuna, ujue huyo ni mchawi. Ambao sio wachawi wapige kelele kwa Yesu Masia. Niendelee nisiendelee? Nijiachie nisijiachie? Nikanyage nisikanyage? Sina huruma na shetani, sina huruma na mapepo, sina huruma na wachawi, sina huruma na waganga wa kienyeji. Ninamuinua Yesu Masia juu, na kila ufalme mwingine unashuka chini. Mtu anayenielewa apige kelele kwa Yesu. Kavunja ile roho ya mauti, amuru uzima uingie ndani ya binti. Binti akapiga chafya, akarudi kuwa mzima. Shetani alimuua, Yesu akamrudisha. Kuna watu shetani anakutesa, leo Yesu anakufungua. Shetani huwa anakuniga usiku, leo Yesu anakufungua. Utalala usingizi kama wa mtoto mchanga. Aliyenielewa peke yake ndio aseme amina yenye afya. Sijakusikia aliyenielewa aseme amina iliyoshiba. Kiwango cha uovu kimeongezeka duniani.
Yesu yuko milangoni. Yesu yuko milangoni, na kila jicho litamuona. Nakumbuka nikiwa nasoma chuo cha ualimu Tabora, wakati wa treni ndio imekolea, fika likaunganishwa kwenye treni yetu, na baadhi ya watu waliokuwa kule wakahamishiwa kwetu, maana ilikuwa limeshona sio polepole. Akapanda mama mmoja anabonge mzigo kichwani kubwa, furushi. Mama mpaka tunamhurumia, yuko hoi. Akamwambia mama, bahati nzuri umeingia kwenye treni tayari na umepata tiketi. Hasa kazi ya treni mama ni kukubeba wewe na kubeba na mzigo wako. Kwa hiyo mama, wewe utakaa pale, mzigo wako utakaa pale, naomba tukusaidie mzigo tuuweke. Yule mama akasema hamuna. Akamwambia mama, ukikata tiketi ni wewe na mzigo wako. Dar es Salaam siku mbili mama, utafika hoi, tunaomba tukusaidie mzigo tuweke kwenye keria. Hamuna. Mama alifika Dar es Salaam shingo haina kazi. Badala ya kwenda kwa mtoto wake akaishia Muhimbili, maana safari ya siku mbili na lifurushi kichwani. Tunakwambia Yesu anakupenda kutue mizigo, unasema hamuna. Tunakwambia unaelekea jehanamu, unasema hamuna. Siku umeingia kwenye moto utayakumbuka maneno haya. Napenda stori moja ya mhubiri mmoja wa siku nyingi, mzee wa zamani. Alitoa mfano mmoja kwenye mkutano fulani, niliupenda ule mfano mpaka leo hii waga na ukumbuka ule mfano. Akasema palikuwa na watoto wawili, na yule mkubwa akamwambia mdogo wake, nataka nipime kama baba na mama wananipenda. Akaamua kujifanya amekufa. Dogo akaita wazazi, kaka hapumui. Wakaja kumuona kweli hapumui, wacha walie. Mama, baba, yani ikaharibikia fulani. Walipotoka kwenda kualika majirani, dogo akamwambia kaka yake, kaka, kwa kweli baba na mama wanakupenda, wamelia, mama akazimia mara tatu, amka sasa. Akasema naona aibu. Majirani wakakusanyika, nzengo ikakusanyika, mipango ya mazishi ikaanza. Akaambiwa dogo, braza, watu wamekusanyika, na unafahamu ukisha kufa ndipo wema wanakuwa wengi kweli. Jeneza niachie mimi, sanda mimi, mafuta mimi, kilo 100 za mchele. Nilimpenda sana dogo. Braza, maandalizi, unazikwa, amka. Naona aibu. Wakachukua mwili kwenda kuuosha, wakafunga sanda, weka ndani ya jeneza, ibada ikaandaliwa nje, wachungaji wamefika, kwaya zinaimba, dogo ameenda lakini ni mzima. Dogo akaenda chumbani, anamwambia blaza, unaenda kutolewa sasa ukaswaliwe blaza, amka. Naona aibu. Kuna watu hapa, huu ni mwaka wa 6 wa 7, unasikia injili, Yesu anarudi, Yesu anakupenda, okoka. Naona aibu. Ngoja nikwambie, unayemuogopa na kumwonea aibu hautasimama naye mbele ya kiti cha enzi cha hukumu. Kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe. Na ukifa leo unaenda motoni, uliyemuogopa kesho akitubu, Mungu hatamuuliza kwa nini ulimponza mwingine, maana kila mtu na furushi lake. Jeneza likatolewa nje, ibada ikaanza, watu wanaaga mwili wa marehemu, ndugu wanazimia, dogo anaenda kwenye jeneza, blaza, wakifunika wanapiga misumari, tunakuzika, amka. Naona aibu. Piga msumari wa mwisho kwenye jeneza, beba jeneza, peleka makaburini. Siku ya kuisikia parapanda ya Mungu inaimbwa hapo, tuonane milele. Wanashusha mwili pembeni ya kaburi. Mchungaji anasema vijana wakupokea mwili waingie ndani tafadhali. Dogo akaenda, blaza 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 blaza, wanakushusha.
Kohoa wajue umefufuka. Naona aibu. Mwili ukashushwa kaburini, mchanga ukashuka juu yake, akazikwa akiwa hai, kwa sababu anaona aibu. Jioni ya leo uweze ukajua maneno haya yamkini akawa ya mwisho kwako kuyasikia. Na Mungu anaongea na roho yako na dhamiri yako inasema ndani yako, namtaka huyu Yesu. Nilikuwa na maisha ya kihuni balaa, bangi, pombe, ugomvi. Mimi nilikuwa napigana sio kawaida. Na nilikuwa na falsafa moja kwamba Mungu aliumba mawe na fimbo kwa ajili ya wanyonge. Ukinizidi ngumi na kudunda jiwe. Na nilikuwa na msimamo mkali. Na nilifikiri nimefika. Niliposikia injili ya Yesu Kristo, nikamwambia mchepuko wangu tulikuwa tumekaa naye, nikamwambia oya, mimi lazima niokoke. Akasema ukiokoka wewe na shetani anaokoka. Nilikuwa mbaya, sifai kwa matumizi ya binadamu, lakini leo hii nimeokoka. Ninatoka jasho hapa, ninakuambia habari za huyu Yesu ambaye aligeuza maisha yangu. Anaweza kuyageuza na maisha yako leo wewe. Usione aibu. Usione aibu. Mchana kweupe nilisimama mbele ya marafiki zangu nikawaambia ninampa Yesu maisha yangu. Wapo waliocheka, wapo walionipa miaka miwili, wapo walionipa wiki mbili, na wote leo wanapiga saluti, maana sijawahi kurudi nyuma. Nikilinganisha maisha ya kihuni na kwa waganga wa kienyeji, nikilinganisha na Yesu Kristo, hawa wote hawafai na baba yao Shetani. Safari yao ni jehanamu ya moto. Ninatembea na Mwokozi wangu Yesu Kristo. Kama kuna mtu ananielewa aseme amina. Watu wa Ujiji, Yesu anarudi. Kila jicho litamuona. Biblia inasema jua litafunikwa, mwezi utajificha, nyota zitajificha, kutakuwa na giza halijawahi kutokea, na kutokea mashariki mpaka magharibi mwanga utamulika, parapanda ya malaika italia, na kila mmoja atamuona mwana wa Adamu akija. Neno la Mungu linasema hata wale waliomuua msalabani, hata wale waliomchoma mkuki watalia na kuomboleza, watasema kumbe alikuwa ni Mungu na hatukumpa maisha yetu. Leo dharau, siku inakuja. Yesu anarudi. Narudia tena, Yesu anarudi. Simama kwa miguu yako nikuombee. Simama kila mmoja mahali ulipo.